Mheshimiwa Alhaj Abdallah Bulembo atafuatiwa na Mheshimiwa Vedastus Mathayo. Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipata nafasi hii na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, cha kwanza ni kupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotusomea kitabu chake ambacho kina mafungu kama 9 hivi. Lakini la pili nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa ziara anazozifanya kusimamia utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Makamu wa Rais Mama Samia anavyozunguka kuweka mambo sawa huko, na Mheshimiwa Majaliwa na mawaziri na wengine wote, na kupongezeni sana kwa mambo mnayofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika sijui ni 5 au 10.
Dakika 10.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naibu Spika, la kwanza nitaanzia kwenye eneo la madini. Na naomba declare interest, mimi ni mchimbaji mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tumpongeze Rais, makamu wake, waziri wa madini na waziri aliyehamia kwenye uwekezaji kwa mkutano tuliofanya pale Dar es Salaam siku 2. Tunawapongeza sana serikali kwa kuweza kuwasikiliza wadau wa madini. Lakini katika eneo la madini tuliahidi mambo mengi. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi Kivu ilitoa kodi kwenye 27, tukaenda royalty 6 kuongeza 1. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lakini hapa nataka kuwaomba Wizara ya Madini na wachimbaji wenzangu wadogo wadogo. Tulikubali mbele ya Rais kwamba tutalipa kodi. Tulikubali mbele ya Rais hatatorosha madini. Tulikubali mbele ya Rais kwamba lazima tukusanye kodi ya nchi hii ili nchi iweze kuendeshwa. Nikuombeni Wizara ya Madini na Tume, acheni kuchekacheka na watu wanaoharibu dhamira nzuri ya wachimbaji wadogo. Tumekubaliana mtu akikamatwa na madini mahakamani, tena hujumu uchumi basi. Lakini hapa hapo ndani ya wizara hawa wachimbaji wadogo wanasimamiwa na watu wa Wizara ya Madini, wafanyakazi. Hawa wafanyakazi wa madini ambao si waadilifu, anzeni kuwachuja, wasituletee matatizo. Sisi tumeshakubali kuchimba, tumeshakubali kulipa kodi, lakini utajikuta watu wanaungana wanafanya jambo baya sana hili. Nimpongeze waziri wa madini, juzi nimuona Chunya, wale watu wameondosha, waondoshwe wengi, wako watu wengi sana wanaoharibu kwenye sekta hii. Sekta hii ni nzuri, mwaka kesho wakati tunasomewa hotuba, sekta ya madini itakuwa imepanda maradufu. Kwa hiyo msingi ni kwamba sisi tunachimba lakini tulipe kodi. Lakini wizara na tume wasimamie watu wao, kwa sababu kule ndani ndio wapandisha leseni, anampa huyu na huyu, anageuza huku na huku. Lakini kama hatuwezi kuipa umuhimu kama rais alivyoipa umuhimu, kodi hii ukusanyaji wake utakuwa shida. Pale pale kwenye madini walikamatwa watu wa makinikia, wakazuiwa michanga yao. Sheria imekuja. Kuna wenzetu ambao hawana matatizo ya kulipa kodi na kusafirisha michanga yao. Kwa nini hamwapi ruhusa serikali ikapata pesa yake? Wanakosa gani hawa? Mtu yuko tayari kulipa kodi, mtu hana tatizo, ni mchimbaji, kuna watu wamewekeza katika nchi hii. Kwa nini hamwaruhusu wakafata taratibu, kodi ile ikakusanywa? Na kuombeni sana watu wa madini, ili eneo ni nyeti, lakini kuna watu wanafirisika, kuna watu hawahudumiwi. Kwa hiyo mimi naomba kosa la mtoto mmoja lisimzuie mtoto mwingine kupata haki yake ya maisha. Kwa hiyo nakuombeni sana watu wa madini, nendeni muangalie eneo hilo. Wale watu ambao hawana shida mwaruhusu wasafirishe, walipe kodi. Kwani wanarundika, wameweka mitaji, watafirisika, watakuwa si nzuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo la madini, kabla sijamaliza nende ardhi hapo hapo kwenye madini. Kwenye eneo la ardhi pamepimwa, kuna piere, kuna madini, lakini kuna mtu pale juu analima mahindi. Siku ukienda kuchimba anakuambia sitaki. Ha, wewe unalima mahindi, mimi nachimba dhahabu, tofauti iko wapi? Niwaombe watu wa ardhi muende kule muwaelimishe hawa watu ambao kwenye maeneo ya madini. Nikishapewa ardhi kwamba nimepewa leseni, mimi nitakuwa chini, wewe utakuwa juu. Msingi tujadiliane, sisi watu wote wawe wamoja. Lakini ukienda eneo la ardhi unakutana wameweka masharti yao, imekwenda imerudi, mnachelewesha kuchangamsha uchumi wa nchi yetu.
Mali asili na utalii. Mtu kapewa leseni ya madini, pale kuna vijimiti kipoli, anasema ni hifadhi. Hifadhi ipi? Wakati mali kubwa ya kuleta ushuru ipo, mnaikatalia na hamuifanyii chochote. Mheshimiwa Naibu Spika, hapo tusaidie Watanzania wachimbaji wadogo wakusanye kodi hii. Tusiweke vikwazo wakati sehemu haitumiki. Namba mbili, naenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mwaka jana nilipambana nyinyi, lakini mwaka huu nawapongeza sana, hongereni sana kwa kazi mnayoifanya, hasa hasa kwenye eneo la mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo la mifugo kulikuwa na shida sana sana tu. Wachimba, wafugaji wanatembea tanga tanga, wanaenda huku na huku, wanafanya hivi, lakini naipongeza wizara. Juzi nimeona mmesaini mkataba wa kujenga viwanda vya nyama vingi, na juzi nimeona mmetangaza kule kwenye lunch yale maeneo ya watu kupewa lunch. Swala hili ni muhimu na ni la kupongeza. Wako Watanzania walikuwa wanakaa na vitaru hivi hawalipi chochote, serikali haipati kodi. Sasa leo kwa sababu mmekuja na nia njema, isimamieni sasa vitaru vipatikane, watu wachangie pato la taifa, maziwa yapatikane, viwanda mnavyovijenga zaidi ya vitano vipate malighafi. Katika hilo Bwana Mpina nakupongeza leo, nakupongeza na Bwana Ulega nakupongezeni sana, mmeenda vizuri. Tuwekeni utaratibu ili angalau makusanyo ya nchi yapatikane kila eneo inakotakiwa kupatikana. Na katika eneo la lunch hili kuna mwenzangu jana alisema, Kamara sio kama yupo, kwamba kuna wananchi walikuwepo. Tunapotaka kuweka utaratibu, watu wamekaa na lunch zaidi ya miaka 15, serikali haipati hata senti 5. Acheni vitaru vigawiwe, serikali ikusanye kodi, wafugaji wafuge kwa uzuri, ili ndo maendeleo ya nchi yapatikane. Sio cha mjomba cha shangazi. Hapo mimi nasema kazeni kamba, tunataka kufuga, tunataka kuvua, tunataka Tanzania uchumi uchangamke. Natoka mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, niende hapo kwenye mambo ya ndani. Neno hili Mheshimiwa Spika nalisema leo kwa mara ya nne, si zuri sana. Ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Waziri mambo ya ndani, wafanyakazi wa nje walioko humu nchini, vibali hivi kuna watu wana haki ya kupewa, kuna watu hawana haki ya kupewa. Wako watu kila siku nikisema tunanuniana, lakini mimi ni mzee, sina shida. Ninunia mimi naenda kulala wala itaikie kitu chochote. Yaani mtu ana miaka 20. Leo hii mnafanya mpango kumpa uraia. Wizara ya Kazi na Wizara ya Mambo ya Ndani. Na kuambieni swala hili tutawekana hadharani hapa. Mimi nakusanya vielelezo tu. Mtu muda wake umeisha, anatakiwa kutoka nchini, amekaa zaidi ya miaka 20, anafanya siasa, si Mtanzania. Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Jenista na ofisi yako na mambo ya ndani. Nasema neno hili kwa mara ya mwisho. Nendeni huyo mtu, wapeni vibali vya uraia, tutakutana hapa, sisi wote ni Watanzania. Kuna mzee Radha jana kasema kuna kiwanda kina watu zaidi ya 300, wanaombea watu injinia wawili, mnakataa. Watu 300 wale wote watapata kazi. Huyu mtu huyu anaitwa Vedigri anawalipa shilingi ngapi? Niko tayari kuweka vielelezo mezani. Nimesema kwa mara ya 5 leo ndani ya bunge hili. Sasa muandalieni uraia, alafu tuone uraia huu ataupataje katika nchi hii.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.